Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ma mgonjwa nafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na wala tusisakia na maradhi mashida na yoyote. Tuepuke sana dawa za kununua, tuandae dawa kitaalamu. Sikose kupata pete zangu, sikupata kupata viumbe unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Usife maskini bwana, ukifa maskini wewe ndio umechagua. Hii dunia bwana, haujaletwa kuja kuwa maskini, hapana, isipokuwa ni wewe ndio utachagua uwe maskini. Kwa hiyo inshallah tutafute pesa kwa namna yoyote ile. Ukiwa na pesa una kila kitu bwana. Ukiwa na pesa una kila kitu unachojua wewe duniani. Nakupa njia nzuri sana ya kutibu mashaitani yanayopanda yanayosumbua. Pima vipimo kwanza, usitibu mtu, usitumie dawa bila kupima, kwa sababu usitumie dawa kwa kukisia. Mimi sikufundishi ukikisia, ukiota ndoto, ukisia kizunguzungu, hapana. Pima vipimo, jiridhishe ni mashaitani ya kutupwa, ya kutegewa, ya kurushiwa, umerogwa na kadhalika, mapepo. Chukua mguu wa mbwa, chukua na mguu wa paka, unguza hiyo miguu upate unga laini, unasaga kabisa upate laini kabisa. Kisha utaandaa mafuta ya nazi utaandaa mafuta ya nazi, nazi mdondo, yani ile nazi iliyodondoka yenyewe. Andaa hayo mafuta, kisha utaweka hiyo dawa baada ya kusaga hiyo miguu miwili, hiyo miguu ya hivyo viumbe. Kisha utakwenda kuzika sehemu ambayo mtu kabeba mzigo, huwa wanatua wanapumzika. Unaweza kukuta mtu ametoka safari, ima wamebeba wanatoka shamba, sasa kituo cha kupumzikia, halafu wanabeba wanaendelea. Kwa hiyo nenda kaizike pale, ikae siku 7 pale hiyo dawa yako. Ukitoa pale siku 7, nenda kaizike makaburini siku 7. Maana yake itakuwa siku 14. Sasa baada ya hapo dawa yako itakuwa napaka. Bora sasa unaiandaa, unakuwa nayo kama mtaalamu au kama wewe uko nyumbani, ili inshallah ukipata tatizo mtu anakupimia vipimo sahihi, anatumia dawa yako anapona. Na atajipaka kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Jioni ni muda ambao nataka kulala. Ndugu yangu, hii dawa ni kiboko sana sana sana. Elimu ya tiba ni ngumu sana, tusome, tusome, tujifunze. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Inshallah ni Sheikh Igwe, dawa hiyo tayari ipo, ukihitaji na kutumia na kuagizia popote pale. Napima kwanza, halafu ndo nakuagizia tiba. Usitumie tiba yoyote bila kupima. Usitumie dawa yoyote bila kupima. Usitumie njia yoyote ya kitabibu bila kupima. Ni hatari sana, ni kosa kubwa sana. Watu wengi wanafanya, matabibu wengi wanafanya. Usimwambie mtu chukua hichi ni kiboko, fanya hivi ni kiboko. Hapana, tiba haipo hivyo. Inshallah tujifunze, tusome ili tujue tiba inataka nini na tufanye nini tupate faida inshallah.